Njia nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako watapotea. Na nani anayejua kama wewe hukuja kwa ufalme kwa wakati namna hii? Alafu Esteri akawaomba urudishia Mordekai.
Nitazungumza neno fupi inayosema wamama, mkinyamaza kwa wakati huu, Mungu wa Israeli hata nyamaza. Haleluya. Mama President, ma Reverend Pasteur Etienne Tshisekedi Tshilombo hakinyamaza, Mungu wa Israeli atasemea Wakongomani. Wadepute tuliowachagua wanapanda ngazi, wakinyamaza, Mungu wa Israeli hatatusemea. Sema Bwana asifiwe. Dada Esther ni dada Myahudi, lakini alikomaa kiumaskini kwa sababu miaka 3 ya kuzaliwa kwake baba yake akakufa, nyuma ya miezi 8 mama yake akakufa. Miaka 3. Leo na Mordekai, kwa bahati mubaya, wakati mfalme Asuero walikuwa wakivamia kwenda kuchukua Waisraeli mateka, huyu Mordekai na huyu mtoto mwanamke, sitakwenda mbali. Ikafikia mfalme Asuero anaorganize fete kubwa, fete ya ajabu. Mama mkurugenzi, wakurugenzi wote mnifuata kwa mzuri. Taleta mnasemaka tu pasti alifanya makosa. Utajua hapa sasa. Nilipenda mama professor jana kusema watoto watoto, lakini haikuwa mzuri. Bangelipaswa basikie ile maneno. Kwa sababu hata hapa shie tulitia tawi ya IPC, Union Chrétienne de Papa, lakini papa wana mafundisho. Sasa yafaa tukaprofite na bafietu wa Mungu na kihalali ama femme légitime wa mfalme Asuero, na bwana yake anaorganize fete kwa sababu ya sikukuu ya anniversaire ya kuzaliwa kwake. Haleluya. Na anaita wakubwa wote wa nchi yake waje kufete pamoja na yeye. Alilamuka kunyumba yake asubuhi na bibi yake biko bien, na alitayarisha mke wake, bwana, leo tuko nafika, lakini unajua saa mimi nakuita. Haleluya. Saa hiyo utatokea kuya kujipresente watu wakone kati ya mfalme ule. Balilala mzuri, belamuka mzuri, lakini baada ya separation bwana aisha kwa kule kwenye anaandaa mkutano kama sasa mnipate hapa. Mambo ilitokea mama kule kwenye. Nani mama mkurugenzi ataniambia nini ilitokea? Kwa nini basi alikataa kwenda? Tulikuwa na wewe hapa tuko tunakula mhindi pamoja, kankoto pamoja, leo kisha kwa ministre, kisha kwa député, wala tembelea mabrato haujali tena. Usahabu, lakini mwenyewe anashushaka ndio iko pale. Akisema naishi naishi. Haleluya. Na wale yuko na sahau siku ile Mungu atawapandisha pale. Esther anajikuta tayari hiyo katika nyumba ya kifalme. Haleluya. Iko ndani. Na sasa kuna adui wa Israeli anaitwa Naaman. Amani. Nani? Amani. Anachukizwa na jinsi mfalme Asuero anasogeza yule Mordekai, kwa sababu binti alisemea mjomba yake na wakamuleta, mwende mwambie mjomba wangu Mordekai kama katika desturi ya nchi kwenye tuko, mtu akikuya anavala magunia hawezi kujipresente mbele ya mfalme. Mkamate mavazi hii mumpelekee, alafu avae kusudi akuye mbele ya mfalme. Desturi. Shebarega hatufanyake hivi. Shebarega tunaabudia kimbirikiti. Kimbirikiti ni pepo, ni mzimu, na wote wanaoiabudu sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Haleluya. Hey, wewe ubakilie na kutime yako, ile kutime yako itakupeleka fasi. Mfalme Mordekai anasema, dada, Manguo yako bakia nayo kule, lakini mimi kama kufa nitajipresente jinsi nilivyo mbele ya Asuero. Na anajitokeza. Na sasa kunatokea nini? Mordekai analoga huyu. Desturi yao ni kufanya sijui hapa mtu wa Yesu Kristo. Si ndio mitume hao? Petro, Yohane na Yakobo. Biblia inasema hivi, vipendwa vitatu vya Yesu Kristo. Bana walikuwa ngapi? Walikuwa 12. Hapa ule Yuda ya kufa. Haya asi. Wanapanda kumlima kama vile kawaida. Baada ya siku 6 Yesu akawachukua tena. Akawaambia hawa tena wabakie hapa mkatikati ya mlima. Lakini hawa mimi napanda nao Yohane, Yakobo na Petro tupande. Na wakafika yule mwa kilima hivi, me kulikuwa tambarare, kulikuwa hivi. Sawa? Biko wanatembea, Yesu akafanya samblaji, akakosa anabaacha kidogo, wanafunzi watatu wanawakia nyuma, katikati tu kufunga watu wanafungula, wakaona Yesu anakuwa katikati ya watu wawili. Haleluya. Wanazungumza. Lakini wanafunzi wakujua walizungumza nini? Twende pole pole. Wako wanaongea, Elia ndani ya kuja kwenda mbinguni akuonja kama mauti vile. Eske ni Elia? Ndio kwa decider mwenyewe unapata shida. Mwanamke ndio ana decide. Una décliner responsabilité ya mwanaume. Aseme petit. Kwa wewe, waache nitakupatia solution. Wewe kula nyamaza. Sasa ule mwanamke akaintroduire idolatrie mu Israeli yote na akaangaje 400. Sasa maana ya Elia kushuka na Musa kuonekana ilikuwa maana gani? Sasa ndiye anaanza agano jipya. Ni tunaita sheria, si vile? Vitabu 5, si ndio vile? Mwandishi wayo ni nani? Ni Musa. Tena ndio alitoa wana wa Israeli kuwatosha kwa Farao kuwapeleka jangwani waende waabudu Mungu, si ndio vile? Alipia kurepresenter ile Ancien Testament, sheria. Elia naye akarepini manabii na Yesu. Jambo la pili, alipenda kuonyesha ulimwengu kwamba Elia ulipanda mauti, ulipanda bila kuona mauti, si ndio? Lakini Biblia inaniambia nini? Atashuka tena ili aonje mauti. Sasa Biblia inasema usijivune kule peti, utashuka tena mpaka na wewe uone mauti. Amen. Na wewe Elia usiwaze kama wewe tu ndio nabii. Manabii wengine wako. Yesu jinsi alivyo. Bwana abarikiwe. Haleluya. Nani atanitenga na Yesu? Oh, nani atanitenga na Bwana? Tanitenga. Oh, kiburi kisinitenge na Yesu tanite. Oh, choyo isinitenge mimi na Bwana tanitenga. Elimu isinitenge na Bwana atanite. Tajiri usinitenge na Yesu tanite. Oh, urembo usikutenge wewe na Bwana atanite. Haleluya. Sasa.
Neno ndilo chakula chetu cha uzima, na katika neno sisi ni huru, na katika neno sisi ni huru. Wakati Yesu aliwaponya wagonjwa, hakutumia dawa bali alitumia neno. Wakati Yesu aliwaponya wagonjwa, hakutumia dawa bali alitumia nguvu ya kufukuza mapepo.
Tayari wana wako wamejiandaa kuweza kulipokea neno. Baba, tazama, Yesu alimwambia Shetani, watu hawataishi kwa chakula tu, bali kwa neno lako. Na neno lako ni lile ambalo limekutukusanya mahali hapa. Wamoja wametoka Goma na wengine mahali mbalimbali, ili tuweze kulipokea neno lako. Inakuonesha yule mhuduma sasa ambaye anataka kutuhudumia. Wewe ndio mjaze nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kumuongoza. Na sisi ambao tulipokea neno lako Baba, fungua masikio yetu ya mwili na roho.
Tutakwenda kushangilia kwa kelele kubwa. Karibu mama, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kwa mbali. Ingawaje tumekwisha kuchoka, lakini hatutaacha kufanya lile ambalo tumejilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama vile nimeniwaambia, tumetoka mbali ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naona hakika tuna vipindi ambavyo vinabaki, na naomba Mungu anisaidie ili nisitambuke dakika 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kazi bado ingali mingi mingi. Tangu tulipokuwa hapa tuliambiwa kwamba mama asimame kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anayetumika ndiye atakayelipwa, hatutalipwa kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa sana habari za wamama jinsi inavyowapasa wao kuendelea katika nyumba zao. Tuliambiwa habari ya Esther jinsi alifanya mbinu ili kuweza kukomboa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia habari jinsi mama Dorcas alitenda matendo mazuri kwa ajili ya matendo yake ya kushonea wajane mayatima. Aliweza kusanya taifa ambao walikuwa wasikilizaji wa Roma, Wayahudi, wa Yunani na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliambia habari ya kusema wamama tujitahidi kuwa na mazungumzo na waume zetu, maana nyumba zetu hazitasimama ikiwa sisi hatuna mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa Bwana amekuzuia usimwage damu na usijilipize kisasi kwa mkono wako mwenyewe, adui zako na wote wanaotafutia bwana wangu mabaya wawe kama Nabali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen kanisa. Tunakumbushiwa tena habari ya huyo mama Abigaili, jinsi alivyoamka kwa ajili ya jamaa lake, kwa ajili ya nyumba yake, na kwa ajili ya hekima Mungu aliyompa akaweza kuokoa jamaa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao tulikuwa nao tangia mwanzo, tunasikia habari za huyu Nabali. Nabali alikuwa mtajiri, alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na kondoo 3,000, alikuwa na mbuzi 1,000, alikuwa mtu tajiri sana. Lakini bila mtaja kwamba alikuwa na kiburi na alikuwa mpumbavu. Bwana asaidie sana. Na ilikuwa siku moja wakati Daudi alipokuwa akiwindawinda na Sauli na anaenda na fichama fichama, wakati moja alituma vijana wake kusema waende kumwombea Nabali awasaidie chakula kidogo, kwa sababu wakati watu wake wale waliochunga kondoo walikuwa wakikata manyoya katika nyika walikuwa nao, lakini Daudi hakuwazuru chochote kile, na akasema mwende mtuambilie atupatie chochote kile alicho nacho mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo walipofikisha habari kwa Nabali ya kwamba Bwana wetu anasema salamu, uwe mzima na yote ulio nayo na nyumba yako yote, na ndio anasema msaidie na chochote kile kilicho mkononi mwako. Lakini Nabali jibu namna gani? Akasema Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi watu wengi wanakimbia kimbia wa bwana zao, alafu sasa mie nikamate chakula nilioandalia watumishi wangu wanaomtumikia nimpatie yeye, nikamate kinywaji nimpe yeye. Na akawatukana. Bwana asaidie sana. Wale wa vijana walirudia wakampelekea Daudi habari, na Daudi alivyosema, aliposikia akasema, kwa kweli mtu tuliyetendea mema hivi, tulimlindia makundi zake, na leo sasa anaanza kutufanya hivi. Wa vijana mjifunge, kila mmoja kamate upanga wake aufunge kiunoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alikuwa vijana 600, akaacha vijana 200 wachunge vitu vyao na vijana 400 waende pamoja naye. Akasema leo kukikucha nikiacha hata mtu mmoja munyumba ya Nabali, Mungu aniadhibu. Bwana atusaidie sana. Kumbe wakati anajiandaa huku, mtumishi mmoja alimwendea Mama wao akaja Abigaili akamwambia, mama, unajua nini ilipitika hapa? Angalia jinsi wote walikuwa kumuomba nani bwana wetu chakula. Alianza kubembeleza hivyo.